Ya wanadamu. Kama Mungu anaweza kujishughulisha na mambo ya watu, kama Mungu anaweza kujishughulisha na wewe jiulize tu wewe mwenyewe akili yako zilivyo za ovyo ovyo. Alafu Mungu anaweza kujishughulisha na mambo ya kwako. Kwa nini wewe usijishughulishe na mambo ya watu wengine? Ni kweli wewe ni wa thamani. Thamani yako sio sababu ya kukufanya usijishughulishe na mambo ya mengine. In fact, thamani yako inaongezeka kwa vile unavyojishughulisha na mambo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako inazidi kwa vile unavyojishughulisha na mambo ya watu wengine. Jambo la nne, siku utakayovuka kutoka katika kujitazama binafsi na kuanza kuangalia mambo ya wengine, ndipo utakapoanza kutembea na Mungu katika uhalisi wake. Usiruhusu maumivu ya moyo yakakuzuia kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Uponyaji wako uko katika kushughulika na mambo ya watu wengine. The more you deal with other people, you will realize kwamba maumivu yako sio kitu. Kuna watu wana maumivu makubwa kuliko wewe na wanaendelea kupambana na hawajawaharibu. Wewe umekataliwa tu na mtu, basi moyo wako umezimia. Mungu humtaki, chakula hutaki, kila kitu hutaki. Ni Yesu aliyekukataa? Mtu ambaye akikukataa na kukataa kwa hasara ya nafsi yake. Halo? Aliyekukataa sio Kristo, ni mtu. Kristo anasema sitakutupa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakukataa, mwambie na kushukuru. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiingia kwenye nyumba wakiwakataa mfanyeje? Wakungutieni na mavumbi, ishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huko duniani kuna watu watakao kukataa. Not everybody will accept you. Lakini we hukuitwa kwa ajili ya kila mtu. We fanya sehemu yako, akikukataa mshukuru Mungu, endelea mbele, songa mbele. Haleluya. Acha kabisa kiburi cha uzima. Dalili ya kwanza kabisa inaonyesha kwamba ndani yako bado kuna mipepo na shetani anakaa, ana utawala kwenye maisha yako ni kiburi. Ukishakuwa mtu una kiburi sana, yani ni ishara kwamba wewe ndani yako kuna mipepo na mwovu ibilisi bado anafanya kazi ndani yako. Na mtu mwenye kiburi utamjuaje? Niwaambie, sio msikivu. Mtu yeyote mwenye kiburi huwa hawezi kusikiliza. Kiburi kinasababisha ugumu wa moyo. Kiburi kinasababisha ujeuri ndani yako. Anakuwa hawezi kusikiliza. Hata akiambiwa afanye nini? Ametiwa upofu, masikio yake yamezibwa. Anavyoona yeye ndio sahihi kuliko anavyoona watu wengine wote. Halo? Kataa kiburi cha uzima. Kataa kabisa kiburi cha uzima. Biblia inasema lazima akili yetu sisi iwe namna ile ile ilivyokuwa akili ya Kristo. We must be mentally disposed like Christ Jesus. Kubali kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Heshimu watu wengine, thamini watu wengine, wapende watu wengine. Halo? Wapende watu uliopewa na Mungu. Hao watu unaowaona leo, watu wadogo wadogo, hawana mbele wala nyuma, wanaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Na Mungu akitaka kukuinua, anachofanya ni kukuongezea tu watu. Akitaka kukuongeza hekima, give you people with wisdom. Akitaka kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, give you people who have been there. Takupa watu ambao wamekuwa huko, wamefika hiyo hatua, watakao kuonesha bwana, huku tunaendaga hivi.